Ndugu zangu, katika historia ya Fredy pengine kuna kitu ambacho mlikuwa hamkifahamu. Wengi tulifanya naye kazi, lakini tulimtambua Fredy kupitia kwa Singo Mtambalike. Singo ndio alimuintroduce Fredy kwetu na tukaanza kufanya naye kazi. Na sisi maproducer tulikuwa na agenda ya siri ambayo wengi hamuifahamu, kwa sababu ya kwa namna fulani, natafuta jina zuri la kuboresha tasnia. Tulikuwa tunatafuta waigizaji 10 wa kike na 10 wa kiume ambao watakuwa wanafanya sanaa kama kazi yao, na maana kwamba kazi yao ya kwanza iwe kuigiza, ili kuishape upya tasnia yetu, kwa sababu tulikuja kufahamu baadaye kwamba wengi wa waigizaji ambao tuko nao sanaa inaweza ikawa kazi yao ya pili ama ya tatu. Kwa hiyo kulitokea usumbufu mkubwa kwetu, na sisi kama maproducer tukasema lazima tutafute watu ambao watatuheshimisha, hasa kutokana na wengi wetu umri wetu ukiwa umekwenda. Tulikuwa tunaangalia namna ambavyo tutaipeleka tasnia mbele kama ambavyo tulipokea kwa wazee wetu akina Majuto, Mzee Kipara na wengine waliotangulia. Sasa Fredy tulivyoletewa alikuwa ni zao kutoka Bagamoyo. Kwa hiyo tulifurahi kwa sababu kwenye tasnia yetu pia kuna ufa kama kidogo wa kugawanyika, wale waliosoma Bagamoyo, hao wengine wanaotumia talenti zao na wa chuo kikuu. Kwa hiyo Fredy tulipata cream ya kutoka Bagamoyo, halafu amekuja amekuwa kama mbongo movie. Lakini kikubwa ameongea Madam Sophie, alikuwa anatumika. Ukimpa kazi anakwenda. Kwa hiyo Fredy alikuwa anaandaliwa zaidi ya alivyosema hapa Nteze kuhusu kapo yake yeye na mdogo wangu na Wanda, lakini alikuwa ndani ya waigizaji 10 vijana ambao hata huko Mungu akitubariki tufika uzeeni tuseme hawa tuliwaandaa. Na alikuwa sasa, kutokana na uandijaji ule, kila mahala anatakiwa acheze, tutengeneze mtu mwingine, yeye pamoja na vijana wengine ambao sipendi kuwataja leo. Nafahamu wazazi wana kilio kwa sababu walikuwa wanamuona tangu akiwa mdogo, tangu anatambaa, anakwenda shule, anaanza kusoma. Nafahamu uchungu mliokuwa nao, lakini nataka mfahamu kwamba sisi maproducer, mbali ya uchungu, tumepoteza dira kwa kifo hiki, kwa sababu ni mtu ambaye ameandaliwa kwa muda mrefu sana, yeye na wenzake. Lakini tunafahamu ni kazi ya Mungu, na tunafahamu kazi ya Mungu haipingiki. Tumelipokea hili ingawa ni zito. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.